Jambo na karibu katika J24 Hours TV. Tuelekee huko Qatar. Utawala wa Rais Donald Trump umelani vikali Israel kwa kushambulia viongozi wa Hamas ndani ya Qatar, mshirika mkubwa wa Marekani, huku ikisisitiza kuwa kuiondoa Hamas bado ni lengo muhimu. Katika taarifa iliyosomwa na msemaji wa ikulu ya Marekani, Karoline Leavitt, ilielezwa kuwa Rais Donald Trump alijulishwa kwanza kuhusu shambulio hilo na jeshi la Marekani. Baada ya kupata taarifa hizo, alimwagiza mjumbe maalum Steve Witkoff kuwatangazia mara moja viongozi wa Qatar. Kuishambulia peke yake ndani ya Qatar, taifa huru na mshirika wa karibu wa Marekani ambaye anafanya kazi kwa ujasiri nasi kusaka amani, hakusaidii malengo ya Israel wala Marekani, Leavitt alisema. Hata hivyo, aliongezea kuwa kuiangamiza Hamas ambao wamenufaika kutokana na mateso ya watu wa Gaza ni lengo la haki. Ikulu ya Marekani ilisema kwamba Trump alizungumza na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na pia alizungumza na kiongozi wa Qatar baada ya shambulio hilo. Leavitt alisema kwamba Trump anaiangalia Qatar kama rafiki na mshirika thabiti wa Marekani na pia amehuzunishwa sana na eneo hilo kuweza kulengwa. Trump aliwahakikishia Emir wa Qatar Tamim na waziri mkuu Mohammed Abdulrahman Al Thani kuwa tukio hilo halitoweza kujirudia tena katika ardhi yao. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Qatar alikanusha kuweza kupokea taarifa na mapema, akisema simu kutoka Marekani ilipokelewa baada ya mlipuko tayari kuweza kusikika jijini Doha. Aliongezea kusema kwamba taarifa zilizodai kuwa Qatar ilijulishwa mapema si za kweli, alisema msemaji Majid Al-Ansari kupitia mtandao wa X. Viongozi wa Qatar walimwambia Trump kwamba katika mawasiliano ya simu kuwa shambulio la Israel katika ardhi yao litadhoofisha jitihada za kuweza kupata makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiwa kwa mateka. Hata hivyo, Israel imedai kuwa shambulio hilo litaharakisha kufikiwa kwa makubaliano, lakini afisa mwandamizi wa Qatar alikataa, kwani alikutana Jumanne Washington na familia za mateka. Alikumbusha kuwa baada ya Israel kumuua kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Tehran Julai 2024 na Yahya Sinwar Oktoba 2024, ilichukua miezi kadhaa kabla ya kufikiwa kwa makubaliano mnamo Januari 2025. Familia za mateka zilionyesha hasira zikisema kuwa viongozi wa Hamas walioko nje ya Gaza, wakiwemo walioko Doha, wamekuwa na msimamo wa kubadilika zaidi kuliko makamanda walioko Gaza, na shambulio hilo litaongeza mazungumzo kuwa magumu zaidi. Mmoja kati ya mpatanishi wa Kiarabu aliliambia The War Times of Israel kuwa Hamas inakataa kuwaachia mateka wote bila kuwa na hakikisho madhubuti kuwa Israel haitoanza tena vita.